Tofauti maanake hii hapa hivi ina namba yake yote tatu. Ina nani numero 1, numero 2 na hii hivi mtu anaangalia huyu msanii, msanii sio wa kutembea na sangazi kaja. Mimi nawaambia wenzangu waje wanione, wanifanyie, tuuziane biashara. Sio wanatembea na masangazi kaja, inabidi msanii akuwe na begi ya maana kama hii. Sio unatembea ama unaenda kurendera na sangazi kaja mwe basere ba kwangu bale basere ba VIP ba mabrandi. Usiende tena kurendera na sangazi kaja.
Naenda kurendera na kama hii hapa.
Rendera na hizi hapa, hata mchana unaweza kutoka, familia itaelewa.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Naam, karibu sana Sadi TV na Entertainment Reporter Blue Boy akishua, na kama unavyoona pembeni yangu hapa niko na Prof Dickson, nimemkuta maeneo haya, na kama tunavyojua zamani aliweza kutuambia kwamba kazi kama hizi za kuuza viatu pamoja na hivi vingine vyote hapa ameachana navyo, sasa hivi amejikita na masuala ya mziki, lakini leo nimemkuta hapa. Lakini kitu kingine ambacho ni kipya ambacho nimekikuta hapa ni hizi begi. Zamani tulikuwa tujazizoea kumuona nazo, kwa hiyo nitakuwa na mambo mengi ya kuongea naye. Kisha na subscribe na like na comment na kuwa kwanza kila siku kupata update zetu. Behind camera niko na Director Chucks. Habari yako?
Ah, mzuri papa.
Unaendeleaje?
Mimi niko bien, niko bien, niko bien. Yeah.
Kila siku nakuaga bie tupe siri ya mafanikio.
Sika mafanikio ni kufanya nini? Ni kupambana tu kutafuta. Il faut bosser dire mu français tunasema, donc inabidi kukombana sana kimaisha, kutafuta maisha. Yeah.
Swala la familia, wife nyumbani wazima?
Wazima, wife yuko bien pamoja na mtoto beko bien, tunapambana tu babangu kama vile.
Sasa hivi mtoto wetu anakaa miaka mingapi?
Ah, mtoto wangu hajafanya hata mwaka bado, ana miezi, nadhani ana miezi 6 sasa kwa muda huu. Yeah.
Hongera kwa kuwa baba. Baba nani sasa?
Hapana, siwezi kutaja jina mtoto wangu kwenye social media. So unajua sisi ni wasanii tunatafutiwa sana. Wanaweza kunishindwa mimi Prof Dickson, lakini wanaweza kupitia mtoto yangu na ni jina ndio password ya kila kitu. Sio kama umenielewa? Wakishaingiza tu jina yako pale vile yake wanakupata directement. Sasa siwezi kutaja jina mtoto yangu. Yeah. Ila
Ukisema huwezi kutaja kwamba wachawi ni wengi, inaonekana siku hizi unawindwa sana na wasanii wenzako.
Kuwinda, wewe tunawindana sababu sisi wengine unajua sisi niko najipumone hapa kutafuta maisha. Wasanii wengine wangu wanapenda, wenzangu wengine wanapenda tu kukala nyumbani wanalala, lakini mimi silalaki rafiki yangu. Nafanya muziki na nafanya biashara kama kawaida. Ndio.
Zamani tulikuona ulikuwa unauza viatu, baada ya hapo ukasema kwamba umeachana navyo umeingia kwenye masuala ya muziki. Lakini tena leo nimekukuta hapa na hapa naona kuna viatu pamoja umeongeza na mabegi. Hii hapa unaweza ukatuambia kwamba imekaaje?
No, nilisemaka kwamba nafanya nini? Nafanya muziki na nafanya tena biashara. Nilisemaga hivyo. Sababu mimi nafanya, nauza viatu tena na nauza nini? Na nauza hizi mabegi. Yaani niko mfanya biashara tena niko msanii. Sijasema kwamba nimeacha biashara, hapana. Muziki nilianza kuimba tangu zamani ndugu yangu. Tangu zamani nilianza imba muziki. Na bado nilikuwa sijafanya biashara, nilikuwa mwalimu na niko naimba muziki. Na hivi nafanya biashara na niko naimba tena muziki kama kawaida. Ndio.
Na sasa hivi nimeona umetuongezea na swala la begi.
Yeah.
Zamani haikuwepo hii.
Ndio.
Unaweza ukatuambia nayo imekaaje?
Hasa unajua ni mwaka mpya na mambo inabidi yabadilike rafiki yangu. Mwaka mpya na mambo mapya. Ndio hivyo tumeamua tu kubadili, kuleta biashara bengine, viki tubaletee watu basi sema tu sasa biko Bulaya, biko wapi? Hapana, si ni hizo unaziona. Hapa kama vile msanii atakosa kununua begi ya maana hapa. Inabidi msanii unajibrand kwanza wewe mwenyewe. Begi ya maana. Unashuka kwenye nini, kwenye basi hivi mtu anaangalia huyu msanii, msanii sio wa kutembea na sangazi kaja. Mimi nawaambia wenzangu waje wanione, wanifanyie, tuuziane biashara. Sio wanatembea na masangazi kaja, inabidi msanii akuwe na begi ya maana kama hii.
Kuna wasanii ambao wanasafiria masangazi kaja?
Wapo.
Kama
unawafahamu mwenyewe wale wanapenda kusafi safi, mimi nishawaona sangazi kaja tena na hii mashashi ya nini ya 500 500. Sitakudanganya ndugu yangu. Msanii anaenda kushuti na shashia 500 kweli inawezekana? Begi iko hapa. Msanii anabeba hata kale kidogo, anaenda kushuti nako kama kawaida. Sasa wewe msanii unaenda na sangazikaje? Haujawaona? Sisha kubaona. Na sashia 500 anaenda kushuti na sasa hiyo ni vibaya sana, na wakaribisha waje. Waje wafanye wanunue biashara. Inabidi hata msanii mtu anaangalia sasa huyu ni msanii kule ana begi ya maana. Sasa msanii unabeba hii nani? Sangazikaja ni vibaya sana.
Inabidi unatembea na vitu ya brand hivi papa, vitu kama na bia.
Mimi nataka utuweke wazi, wasanii ambao tumezoea wanatoka hapa nyumbani kwetu ni kama Nyagomeni, Folo pamoja na Diki ndio wanatoka zaidi. Unataka kuniambia hapo au wote watatu nao wanatumia masangazi kaji?
Inawezekana.
Yeah.
Inawezekana rafiki yangu.
Okay.
Ya, inawezekana, ila mimi sijawataka kwa majina, ila hata ungekuwa na bakontrole ungelibaangalia kweli, sababu hivi ni vitu vya siri vya manyumba.
Yeah.
Lakini wakati wanatoka masafarini kwabo, si mnaona kama begi wanaingiaka nazo? Sio kama Mungu ananielewa vizuri.
Okay.
Muangalie hizo begi ambao wanaingiaka na zinakuwa ni hizi, sio hizi.
Hapana, sio hizi.
Wanazoea hizo ya wanazoea tu mabegi tu 30 kushuka hadi paka 5,000.
Hizi ni professional sana.
Sasa hii inaanza ni malaki. Wewe unaelewa hapo. Hii hapa 150,000, 120,000, 100,000 hiyo hapo.
Okay.
Sasa msanii gani wa kambina anaweza kuvuma na hii begi? Hawapo, ila nawaita waje kama wamejisikia wana hela waje waninunulie tufanye nao biashara.
Yeah. Okay.
Ndio.
Tuseme kwamba mziki ndio umekulipa mpaka kuweza kufungua biashara kama hii.
Sio muziki rafiki yangu, sio mnafiki. Sio muziki. Muziki haunilipi, lakini hii biashara ni akili yangu rafiki yangu.
Tuseme hii biashara pesa ambayo unaipata hapa ndio unaendeleza mziki wako, basi tuseme hivyo.
Merci, hapo ndio nasema vizuri. Hii biashara ndio inaendesha muziki wangu. Ni kupitia biashara yangu. Sana ndio maana mimi sikuwa na ajali ya mtu kuangalia ya mtu anafanya nini anafanya nini, hapana. Ndio maana kwa napambana sana biashara. Sasa unajua biashara ndio inanitoa mimi kuwa mtu fulani. Sio kama umenielewa? Yeah.
Yes. Labda kwa kumalizia malizia tu neno moja kwa yote yule ambaye atataka kupata biashara zako, anaweza kukupatia wapi kama hivyo?
Aje tu hapa Kariakoo atanipata. Aje hapa Kariakoo atanipata. Si unanikuta deja hapa niko mubulo, nafanya kazi. Bakuye na bakaribisha. Kwanza nakaribisha wale badada bote wa mabrand wanakuwa na Papa filme kwanza huko baone wale mwe badada.
Badada sana. Yeah.
Sio unatembea ama unaenda kurendera na sangazikaja mwe basere ba kwangu bale basere ba VIP ba mabrandi. Usiende tena kurendera na sangazikaja.
Naenda kurendera na kama hii hapa.
Rendera na hizi hapa, hata mchana unaweza kutoka familia itaelewa. Sio unaenda kurendera na sangazikaja. Prof Dickson aisha miletea begi za maana.
Okay.
Na waambia wale wadada wale, sababu nasikia kuna wanandi wa hivi wa nini wakuye sasa ni baone bunandi wao.
Wanandi wa kempo.
Aha, mabrandi zao sasa ziwe huku hivi, huku ndio kuna mahela sasa.
Yeah. Yeah.
Sio unajitia una brand kumbe unatilia nguo msangazikaje, ni kama bure.
Yeah. Okay, nimependa sana.
Asante sana, na wahitaji waje na mashabiki wangu wote na wale wasanii ambao wanajielewa waje wachukue begi za maana hizi tufanye nao biashara.
Yeah.
Ndio hivyo rafiki yangu ya.
Okay, sana nimependa sana.
Ndio, asante.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, niite Entertainment Reporter Blue Boy Akshua, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa napiga story na Prof Dickson. Tumeongea tu vitu vingi kuhusiana na biashara yake kama unavyoona hapa. Nimesema kwamba msanii inawezekanaje unatoka safari unaenda na sangazi kaja. Na wewe dada wote wa brandi ukitaka kuolewa pitia begi kama hiyo, usipelekee nguo kwenye sangazi kaja kwa sababu hizi ni toleo jipya kabisa. Hakikisha una subscribe, una like, una comment, unakuwa wa kwanza kila siku kupata update zetu. Hatupoi hatuboi. This is Sadi TV Entertainment, behind camera niko na Director Chucks.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.